Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Naitwa Lute Mgwae, mimi ndio msimamizi wa Mheshimiwa Tundu LISSU katika maombi haya. Mmesikiliza jinsi ambavyo Mheshimiwa Jaji ametoa ule uamuzi wake mdogo. Upande wa spika pamoja na mwanasheria mkuu walileta pingamizi tisa, jumla ya pingamizi 9 kwamba maombi yake yatupiliwe mbali kwa sababu yalikuwa hayakidhi masharti ya kisheria. Katika uamuzi ambao aliutoa, ameona kwamba kati ya yale hizo pingamizi 9, pingamizi 7 aliridhika kwamba zinahusu mambo ya ushahidi, sio pingamizi katika masuala ya sheria. Pingamizi moja ambayo katika pingamizi moja ya 8 ameridhika kwamba hati ya kiapo ambayo inaambatana na yale maombi ilikuwa na hitilafu za kisheria. Kwa hivyo amefuta vifungu vya hiyo hati ya kiapo, lakini akaridhika kwamba vifungu vyote ambavyo vilibaki viko sawa sawa. Na kwa hivyo ameelekeza kwamba tarehe 2 mwezi wa 9 atakuja kusikiliza hayo maombi ya Bwana LISSU kupewa ruksa kufungua maombi ya marejeo. Maombi haya ambayo kama ambayo tulikuwa tumesema, pamoja na hiyo hoja kama huyo mbunge teule asimamishwe kuapishwa au hapana, atasikiliza yote pamoja hayo. Kwa hivyo naomba tuvute subira, tuje tena hiyo tarehe 2 mwezi wa 9 ili aweze kusikiliza, ili aweze kuwasikiliza mawakili wetu katika hayo maombi sehemu ambayo imebaki. Nawashukuru kwa kufuatilia, tumeenda vizuri na Mungu awe pamoja na sisi. Tumeona kazi ambayo imefanyika pande zote kwa kweli, upande wa mawakili wa mleta maombi, lakini vile vile na upande wa mawakili wa spika pamoja na mwanasheria mkuu. Wamefanya kazi kubwa ambayo imewezesha sasa jaji akaweza kufanya hayo maamuzi ambayo ameyafanya sasa hivi. Naomba msiniulize swali kwa sababu nilikuwa tu nawapa mrejesho, nawapa kwamba kimetokea kitu gani. Tusubiri mkaripoti vizuri, bila ushabiki, bila upendeleo. Tusubiri hiyo tarehe 2 mwezi wa 9 ambayo ni wiki ijayo. Na ndio hivyo, kuanzia kesho mpaka hiyo tarehe nafasi ya mheshimiwa jaji haijakaa vizuri, ndio maana amevuta hiyo tarehe mpaka tarehe 2. Nawashukuru kwa usikivu.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha 6 na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Tembelea website yetu au piga simu kupitia namba zinazoonekana kwenye screen. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.